Karibu. Leo hii tunakwenda kuona mada inasema ijue siri ya amani kwa taifa. Narudi tena mada yetu tunazungumza leo, ijue siri ya amani kwa taifa. Je, hiki ni kitu gani? Ni siri ipi ambayo inafanya nchi ya taifa la Tanzania kuwa na amani? Nitakaendelea naye siku ya leo kutoa hayo kuelezea si mwingine ni Askofu Godfrey Emmanuel Malasi. Yeye ni mwenyekiti kamati kuu ya mkesha mkubwa dua maalum kitaifa, lakini pia ni askofu kiongozi wa Tanzania Fellowship of Churches, akiwa sambamba kabisa na Pastor Delik Kuhende, yeye ni mjumbe wa kamati ya mkesha mkubwa wa kitaifa. Niko nao kuzungumza pamoja ni Ruhende.
Ruhende.
Tuko nao hapa kifafanua kwa upana kabisa huu mkesha ni upi huu, hali kadhalika hii tunasema kwamba ijue siri ya amani kwa taifa, hizo siri ni zipi? Karibu sana kwenye kipindi. Karibu sana kipindi.
Asante sana.
Rafiki yangu Pastor, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Tunazungumzia ijue siri ya amani kwa taifa. Hiki ni kitu gani? Baba Askofu, karibu.
Kwanza niseme kwamba ni kitabu ambacho tutakuwa tunakizungumzia ambacho kimekusanya mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiyafanya wakati tunaombea taifa hili amani na utulivu kwa miaka leo ni 17 kama si 18.
Ndio
Na kama kawaida jambo lolote lile lisipowekwa na katika kumbukumbu linaweza likapotea.
Ndio.
Kwa hivyo tukaona ni vizuri kwa habari yote au mambo yote ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa ajili ya kuombea amani na utulivu cha taifa letu tuyaweke katika maandishi. Na katika kitabu hiki yako mambo mengi ambayo yameandikwa humo.
Ndio.
Umuhimu wa mkesha huo, kusudi lake, kusudi la maono yenyewe, na jinsi ya kuombea taifa na changamoto tukutana nazo, na pia faida zake, kwa nini tuombee taifa.
Haya, mpenzi mtazamaji, huu ni utangulizi wa yale ambayo tunakuzungumza asubuhi ya leo. Naomba ufuatilie kwa makini kabisa, lakini kumbuka utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ili uweze kuwa sehemu ya kipindi hiki. Kumbuka tunazungumzia amani kwa taifa. Taifa lipi hili? Taifa la Tanzania. Taifa Tanzania la kwetu wote, mimi na wewe tunaofuatia kipindi hiki asubuhi ya leo, tunazungumzia amani kwa taifa letu. Hivyo basi tuanze. Kwa nini? Kwa nini kwanza mkesha mkubwa wa kitaifa? Kwa nini mkesha? Baba Askofu, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza unapozungumza neno mkesha, moja kwa moja inakupa tafsiri kwamba kuna tukio ambalo watu wanakesha. Na ukiona watu wanakesha, moja kwa moja unajua ya kwamba lazima kuna jambo ambalo liko serious, yani liko la muhimu mpaka mtu anaamua kukesha. Kwa hiyo suala la amani kwenye taifa lolote lile linahitaji umakini na kujitoa kwa hali ya juu. Kwa hivyo sisi kama Watanzania kwa kipindi sasa takriban miaka hiyo 17 tulipata au nilipewa maelekezo ya kuanza kuandaa mikesha hii. Na mikesha hii inafanyika nje na kwenye viwanja, ikiwa na maana ya kwamba inajumuisha watu wote, kwa sababu haya mambo ni ya taifa. Kwa hiyo watu wote wanaoishi kwenye hilo taifa wanakuwa na fursa ya kukusanyika kwa umoja na kwa pamoja na nia moja na kusudi moja, kuomba amani na utulivu kwa taifa. Hii inafuatana na neno la Mungu linavyosema katika Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14, inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi yao na kuliponya taifa lao. Na vile vile sio hiyo tu, maandiko pia yanaendelea kutuelekeza kwamba tunapokuwa kwenye taifa lazima kuna viongozi. Mfalme lazima aombewe. Tunamshukuru Mungu sana hata wakati huu rais wetu ametoa wito wa kumwombea. Hili pia ni elekezo la neno la Mungu kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 na 3. Inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi yafanyike kwa watu wote, kwa wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuishi kwa amani na utulivu. Na inaendelea kusema hili ni zuri na linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Kwa maana hiyo, haya ni maelekezo ya Mungu. Sasa yanakuja kwetu kwa njia ya maono.
Na hayo ndio ilikuwa swali hapa wakati wa maelekezo yako ulizungumza kwamba nilipewa maelekezo.
Ndio.
Mtu mwingine anasema sasa hapa nimepewa maelekezo. How possible, ulipewa vipi maelekezo haya na kwa nini upewe wewe na sio mtu mwingine? Karibu.
Asante sana. Katika utaratibu wa Mungu kufanya kitu chochote duniani.